Kuna hii video inasambaa mtandaoni ikimwonyesha Diamond Platnumz akivunja goti kumvisha pete mwanadada Peace Hyde ambaye ni producer wa show ya Young Famous and African. Kwenye hii video kama unavyoona, I think ni utani ulikuwa anafanya ama pengine kuna ka project kanakuja kanakowahusu, lakini unafahamu Diamond yuko South Africa na kwa taarifa ambazo zipo ni kwamba amekwenda kwa ajili ya kuendelea kushoot episodes mpya za season mpya ya Young Famous and African. Ndio maana uliona pia kina Zuchu, kuna mastaa wengine pia wa Young Famous and African wameonekana kwenye video tofauti tofauti kwa wiki hizi chache zilizopita. So video hii inasambaa sana mtandaoni na bado haijafahamika kwa nini Diamond alikuwa anamvisha pete huyu bidada producer. Ni utani wanafanya wakati wako set ama kuna kitu kitaonekana ambacho kinahusiana na hiki kinachoonekana hapa sasa hivi au vipi? So wengi wamekuwa wanajiuliza maswali mengi sana kwamba inakuwaje Diamond kapata mrembo mpya, kulikoni? Lakini hapana, huyu bidada ni producer wa show ya Young Famous and African. Kwa hiyo nadhani walikuwa on set hapa kwa ajili ya kuendelea kushoot show hii. So nimeona WCB pia wameshare video hii ambayo kwenye page yao imepata comments zaidi ya 600 na wao waliandika kwamba and she said yes. Kwenye comments hapa wengi wamekuja kiki za kijinga kuzima birthday ya Kiba. Duha sawa. Diamond mwongo mwongo sana. Mwingine ameandika watu washapaniki kijingajinga eti kuzima birthday Kanani sijui. So nilikuwa sijagundua kwamba watu wanafikiria hivyo. Mwingine ameandika yani inakuwa hopeless sana mjukuu wangu. Yani tumwache Zuchu mtoto amejifunza tuende kwa shangazi. Hapana, we need Zuchu. Mwingine ameandika mnataka kuua Zuchu na pressure tu. Mwingine ameandika siku mkimwelewa Mondi Bongo Flava bye bye. Sawa. Mwingine ameandika lengo la kuzima birthday ya Alikiba tumeshawajua, hizo ni kiki zenu. Mwingine ameandika bahati nzuri leo bio yake inajieleza, ndio creator wa ile series yao ya Young Famous and African, so hamtusumbui wala nini. Mwingine ameandika hey, mbona ghafla sana hatupumziki. So kuna watu walikuwa hawamfahamu huyu dada, wengine ndio hivyo wanaongea kwamba Diamond kafanya vimakusudi tu kuzima kiki ya birthday ya Alikiba. I don't know kama ni kweli, kwa sababu unafahamu tena akili za mashabiki sometimes hawapendi jambo lao liingiliwe. Hapa mashabiki wa Kiba hawapendi kuona pengine chochote kina trend hapa kitakachohamisha attention ya birthday ya Alikiba. Nitakuja baadaye kuzungumza kuhusiana na birthday. Kwa sasa niambie una mtazamo gani kuhusiana na hii video ya Diamond Platnumz na producer wa show ya Young Famous and African akivishwa pete hapa na Diamond kuvunja goti lile la kuomba uchumba ama kuomba kumuoa. Niambie kwenye sehemu ya comments, lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.